Akizungumza katika kikao kilichowashirikisha wadau tofauti, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeida Rashid Abdallah amesema ipo haja ya kutengeneza kanuni zitakazosaidia masuala yaliyoonekana baada ya kufanya ufuatiliaji katika vituo hivyo.
Tumeona kwamba ipo haja ya kutengeneza kanuni ambayo itasaidia kutoa mwongozo vipi watoto waweze kulelewa katika maeneo haya ya vituo. Kwanza mazingira yake ya vituo, usajili, uendeshaji wa vituo, vipi watoto wanapata elimu ndani ya vituo hivyo, na mambo mengi ambayo yataleta mustakabali mzuri wa watoto wetu. Kwa sababu tumegundua kwamba kwanza watoto wanaochukuliwa katika vituo hivi wako katika age tofauti. Tuna darasa moja linachanganya watoto, mtoto na miezi 3, mwaka mmoja, miaka 2 anachanganywa katika darasa moja, na darasa linakuwa na watoto wengi.
Abeida amesema kukamilika kwa kanuni hizo itapelekea kila mmoja kujua sehemu yake katika kumsaidia mtoto, sambamba na kulishukuru shirika la UNESCO kwa msaada wao mkubwa wanaotoa.
Sheria ya mtoto tunayo, lakini kuna vitu vingine kama kanuni pia tunatakiwa tuwe nayo, na vile vile tunashukuru wenzetu wa UNICEF katika vikao vyetu hivi pia wameahidi kwamba watatusaidia katika kutengeneza mwongozo wa hivi vituo vya kulelea, vituo vya matunzo ya watoto ya kutwa. Watatusaidia kutengeneza guideline, lakini watatutengenezea pia training manual, kwa sababu lazima wafundishwe wale ambao wanataka kutumia au wanataka kuwa na vituo hivi.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka UNESCO Tarso dos Santos amesema,
Felt that UNESCO needed to support the government of Zanzibar in setting the standard of a day care center. And so we decided to build one in Mkoani, in Pemba, given that Pemba does not have even one. So that will be, we are constructing that center, which will be ready in a few months' time. And the idea is that not only it will provide day care to children in Mkoani, but also serve as the standard for other daycare centers to be constructed or developed.
Ni mimi Namala Suleiman, ZCTV Habari.